Kwa mara nyingine tena na kualika kwenye kipindi cha Azam FC TV kinachokujia muda na wakati kama huu. Wiki hii kipindi hiki kinaangazia mjini Ndola, Zambia, ambapo Azam FC walialikwa kwenye michuano ya kimataifa ya urafiki iliyoshirikisha timu nne: Zesco na Zanaco za Zambia, Chicken Inn ya Zimbabwe na mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati, Azam FC ya Tanzania. Awali ya yote tupate maneno mazuri ya wadhamini wetu, kisha tukirejea na habari kamili.
Maisha siku hizi ni rahisi,
Na NMB Bank.
na mudu mahitaji yangu ya kifedha.
Na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida buku hakuna.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie.
Tumatoa pesa wakati wowote, lipa bili inapobidi popote.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie, jihudumie na NMB Bank.
NMB Bank, karibu yako.
Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo.
Azam Cola. Ni tamu na ni plastic, bombastic, ikiwa baridi ni fantastic. Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo.
Azam Cola.
Twende na Azam Cola.
Azam.
Jumatatu ya Januari 25, Azam FC iliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kenneth Kaunda uliopo mjini Lusaka, Zambia, ambapo walipokewa na balozi wa Tanzania nchini Zambia, Grace Edwin Mujuma. Kwa fadhila hizo zinamsukuma afisa mtendaji mkuu wa timu ya Azam FC Sadi Kawemba kuonyesha furaha aliyonayo.
Mheshimiwa Balozi, kwa bahati nzuri sana tumekutana naye hapa. Kwa hiyo tunampa heshima yake, tunampa nafasi ya kutusalimia, kutukaribisha, na kwa bahati nzuri ni mwanamichezo, amefurahi na atakuwa na sisi Ndola kwa mechi zetu zote ambazo cheza Ndola.
Kwa upande wake, balozi wa Tanzania aliahidi kushirikiana bega kwa bega na Azam FC, na hatimaye baraka hizo alizozitoa kwa Watanzania zilipata mafanikio walioyatarajia Watanzania hawa.
Niwapeni pole kwa safari, poleni kwa mchezo. Nadhani mlikuwa mtoka kwenye mchezo saa hizi. Najua mmechoka, lakini najua bado vijana, hiyo haiwapi shida sana. Tatu, napenda niwakaribishe nchini Zambia. Sisi tuko hapa Lusaka, lakini Ndola na kwenda kucheza ni sehemu yetu pia ya uwakilishi. Nitajipanga kuja kwenye ufunguzi, nije nishabikie timu yetu. Ni klabu kubwa, inakwenda mbele vizuri sana, tunaiona sana kwenye TV. Tunaitakia kila laheri. Tajitahidi navyoweza usiku huu walioko Ndola ninafahamiana nao niwatumie taarifa, na kesho pia tufanye bidii ya kuwaeleza wote walioko Ndola na walioko hapa ambao wataweza kuja katika michezo yenu hiyo waweze kuja kuwashangilia. Kwa hiyo mimi niwatakie kila laheri. Azam ni timu kubwa, ni klabu kubwa. Tunajua siku moja tutatoa Samatta mwingine humo humo ndani. Kila laheri, panapo majaliwa basi.
Tunashukuru sana. Asante sana.
Baada ya hapo, Azam waliondoka Lusaka kwa ndege maalum ya kukodi hadi mjini Ndola, kaskazini mwa nchi ya Zambia, ambapo pia waliwasili salama salimini.
Mazingira tulivu na hali ya hewa maridhawa ya mjini Ndola yanawavutia wachezaji wa Azam FC katika hoteli ya Fat Malls iliyopo kando kando ya barabara kuu iendayo Kitwe, mji wa tatu kwa ukubwa ambao una utajiri mkubwa wa migodi ya shaba nchini Zambia. Hapa walikaa kwa muda wote wa siku 9. Nidhamu ya hali ya juu walioonyesha wachezaji wa Azam FC wakiwa hotelini hapo, jambo linalomvutia mkurugenzi wa hoteli hiyo Frank Ngambi, na alitamani kwenda kushuhudia moja kati ya michezo mitatu waliocheza Azam FC.
We've identified the energetic and
Tumeutambua uwezo wa vijana hawa wenye nguvu na kila sababu. Hii ni aina ya vijana tunayohitaji Afrika. Uwepo wao hapa umetufanya tutambue kwamba Afrika itaendelea kuzalisha wachezaji wengi wa kimataifa.
Africa will continue producing international football players. When you look at your players,
Ukiwatazama wachezaji wenu, ni vijana wenye nguvu, wenye nidhamu na wenye moyo wa kujituma. Na hii itakufanya utambue kwamba hawa wataongeza thamani kubwa sana katika wachezaji wetu barani Afrika.
Tournament so far has been good. The teams that are here are very good teams.
Mashindano ni mazuri, timu zote zinazoshiriki ni timu nzuri sana. Zina ubora wa timu tutakazokutana nazo kwenye kombe la shirikisho.
They are the sort of quality that you would face in Confederation Cup.
Hapa timu mbili zitashiriki klabu bingwa na timu mbili zitashiriki kombe la shirikisho.
Two of these teams here are in the Champions League, so it shows the quality.
Hivyo tunayo furaha kucheza na wachezaji wenye kiwango.
They're the champions of their country. So having said that, the objective was not to come here and win the tournament. The objective was to prepare the team for Bidvest and the Confederation.
Lakini lengo letu si kuibuka washindi tu, bali ni kujiandaa dhidi ya Bidvest na kombe la shirikisho, ambapo tunajaribu mbinu tofauti, tunabadilibadili timu.
What we tried to do, we tried different tactics. We changed the team around. Sometimes we press early, sometimes we press late.
Wakati mwingine hucheza pasi, wakati mwingine tunacheza kwa kushambulia, wakati mwingine hujilinda.
Sometimes we play very offensive, sometimes we play defensive. So we've tried
Tunajaribu michezo yote. Watu inabidi waone hilo.
people have to appreciate people have to appreciate
Makocha hapa wanaisifu Azam, wanasema Azam ni timu bora yenye mchezo mzuri.
All the coaches here say that Azam tactically is the best team here. They say tactically we are better than anybody.
Hii ni sehemu ya kwanza ya mazoezi ambayo ilimpa fursa Mwingereza Stewart John Hall kuweza kujua ni kikosi gani kitakachoanza katika mchezo wa kwanza dhidi ya Zesco. Mchezo wa kwanza Azam walijitupa uwanjani kucheza na wenyeji wao Zesco, ambapo mshambuliaji wa kimataifa wa Ivory Coast Kipre Tchetche alinusuru Azam isipate kipigo kutoka kwa Zesco. Hii ni baada ya mashambulizi ya mfululizo yaliyozaa kona tatu na kona ya tatu ikazaa bao hilo la kusawazisha.
Mpira CJ Pascal. Haya, kimbilia sasa tena mpira vizuri, anajaza kule, anakwenda kule, bado jibiwa tena kwa kichwa, unarejeshwa huku. Mchezo mpira unatolewa nje, kona. Anakwenda kupiga kona Ramadhani Singano. Piga nyanyua kona vizuri kabisa kule juu, unachezwa mpira ku bado anageuka, anacheza, unaondoshwa. Kapombe. Kapombe anapeleka gonga mtambaa wa panya, unakwenda mpira ule nje, kwa goal kick. Michael Balu. Balu Kipre gonga tena, cheza mpira kule, cheza tena mpira kule, kuna gongo, unatolewa mpira ule nje. Shomari Kapombe yule alikwisha fika pale. Haya, gonga tena, cheza mpira kule, kwenda mpira ule nje, na kuwa ni kona nyingine. Azam wanaliandama lango la Zesco kama nyuki, na bila shaka wanatafuta bao la kusawazisha haraka haraka. Cheza mpira unatolewa. Hii ni kona ya tatu mfululizo inapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Zesco. Hii ndio kusema kwamba kwa vyovyote vile Azam wanatafuta bao la kusawazisha.
Ramadhani ajaza mpira vizuri kabisa na kugonga gol. Nilisema Azam wanatafuta bao la kusawazisha baada ya kona tatu mfululizo. Kipre Helman Cheche, jitihada zake zinazaa matunda kwa kona iliyopigwa na Ramadhani Singano. Ya.
Good afternoon. My name is Stuart Hall. I am the head coach of Azam Football Club here in Tanzania. When I go with Azam around Tanzania, everywhere I see NMB.
Nafurahia kutumia NMB kwa sababu imesogeza huduma karibu na jamii, kwani wana matawi zaidi ya 170 Tanzania bara na visiwani. Pia kuna ATM za kutosha zinazozidi 600 Tanzania bara na visiwani.
Tukizungumzia NMB kuna akaunti inaitwa Chap Chap account. Ni akaunti ambayo ni rahisi sana kwa vijana hata wazee pia. Inaweza ikatokea ukapata fedha za haraka na ukafungua akaunti yako ndani ya dakika 10 tu.
Nafurahi NMB imekuwa karibu sana na jamii kwa sababu unaweza ukaenda NMB wakala ukaweza ukapata pesa na kuweka pesa vile vile.
Nashukuru kwa msaada wao kwa timu yetu pia na kwa jamii kwa ujumla, kwa sababu ni moja kati ya benki inaonyesha inaipenda jamii yake na kuweza kutoa misaada mbalimbali kama katika mashule, mahospitali na vitu vingine zaidi.
NMB has many products. One of the ones I'm familiar with is the new MasterCard.
I'm shopping online, NMB Mastercard.
I've always used MasterCard, and I'm happy that NMB now have a MasterCard scheme.
Naipenda NMB kwa sababu najua pesa zangu zipo katika ulinzi wa kutosha na najua zipo salama, na pia napenda kuwaambia wanamichezo wote karibuni NMB.
Mchezo wa pili ulikuwa dhidi ya wafanya biashara ya kuku kutoka Zimbabwe, Chicken Inn, ambao ni mabingwa wa huko, na Azam hawakusita kutoa kipigo cha paka mwizi, ambapo mabao 3-1 yaliwafanya wanagenzi hao katika soka huko nchini Zimbabwe washindwe kuamini.
Haya, pitisha tena mpira sasa, John Bocco. Bocco cheza, anaondosha mpira ule, peleka tena, cheza mpira. Kwa ni moja kati ya nafasi nzuri kabisa hii. Rasto Edward Nyoni cheza mpira sasa, Kanan Komo ya hatari katika lango. Goal! Chicken Inn wanaandika bao la kwanza. Ami Ali Zungu, Ami Bocco peleka bao. John Bocco anasawazisha. Hii ni dakika ya 31 ya mchezo. Haya, mpira ni mapumziko, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika. Tunarejea katika dakika 45 za kipindi cha pili, mchezo kati ya mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati ya Azam FC ya Tanzania dhidi ya Chicken Inn, mabingwa mara moja wa kule Zimbabwe. Kipre jaribu kwenda tena kule, hatari, penalty. Azam wanapata penalty katika dakika ya 52. Anakwenda kukaa pale langoni, anajaribu kumtisha yule mpigaji Penalty ile inapigwa na Kipre Cheche. Cheche. Go! Abdallah Heli. Kipre Cheche. Kipre Cheche. Kipre Cheche. Kona. Katika tajaza mpira kule kwa zuri. Go! Azam wanaandika bao la tatu ambapo Chicken Inn wanajifunga wenyewe katika harakati za kutaka kuokoa mpira ule. Wangaro cheza nafasi Allan Watende Wanga. Kipre. Na mpira umekwisha. Mpira umekwisha dakika 90 za mchezo kati ya mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati Azam FC ya Tanzania dhidi ya mabingwa wa Zimbabwe Chicken Inn zimemalizika kwa timu ya Azam kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 na hivyo wanajikusanyia pointi 3 muhimu.
Azam walikamilisha adhima yao ya kuweka heshima mjini Ndola kwa kutwaa taji la michuano hiyo kwa kutoka sare ya bila kufungana na timu ya Zanaco ya Zambia, hivyo kufikisha pointi 5 sawa na Zanaco, wote wakiwa wamefunga magoli 4, huku Azam FC ikinufaika kwa tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa. Safari ya kurejea nyumbani kishujaa ilianza namna hii. Ni katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, Azam FC waliwasili. Ni usiku mkubwa, lakini si haba. Wapenzi wachache walikuwepo kiwanjani hapo kuonyesha upendo na mshikamano walionao kwa timu yao. Afisa mtendaji mkuu wa Azam FC Sadi Kawemba anapata fursa ya kuzungumzia michuano hiyo kuwa ndio mwanzo wa safari ya kutwaa ubingwa wa Tanzania bara.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tulipata nafasi hiyo mwaka jana ambao tulikuwa katika mji wa Lubumbashi ambapo tulikuwa walikwa na tukakubaliana katika mazingira, tukakubaliana kimaandishi kwamba tutaendeleza umoja huu ambao ni umoja wa vilabu vitatu, maana ni TP Mazembe, Zesco na Azam FC. Na mwaka huu tumepata nafasi hiyo tena, tumealikwa Ambapo tumeweza kuwa mabingwa. Mwaka jana TP Mazembe alikuwa mabingwa na akaenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo Azam mwaka huu tumechukua ubingwa, tunategemea tupate matokeo mazuri kwa mashindano ya CAF kwa sababu ni mechi nzuri, tumejiandaa. Kwa hiyo mwaka unaokuja kwa vyote vile ni tani yetu. Kwa hiyo tunajipanga kuweza kuwaalika wenzetu, ambapo tutaangalia namna gani tutakuja kucheza nao hapa nyumbani, na lengo kubwa kama ilivyokuwa mashindano haya ni kuona kwamba tunatoa nafasi kwa timu zinazoshiriki mashindano ya CAF ili kuweza kufanya mazoezi kwa pamoja. Haya ni mashindano makubwa ambayo ingawa watu wanaweza kaona hayana tija, lakini kwetu tunaamini yana tija na yametupa nafasi hiyo kwa sababu ndivyo tulivyocheza mechi na Merreikh mwaka jana. Kila mtu aliona tumechezaje, na mwaka huu tunaamini kabisa mechi ya Bidvest itakuwa tofauti, na tumekuwa tukisema hivyo pia. Hata hao wanaotubeza sasa hivi walikuwa wanatuuliza Azam mnajiandaa namna gani kwa mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo haya ndio majibu kwamba Azam huwa hatuzungumzi, huwa tunafanya kwa vitendo. Kwa hiyo tumeonyesha mashindano ya kimataifa tumejiandaa namna gani, na sio kwamba tunabeza mtu yote. Hatuwezi kujiandaa kucheza Bidvest kwa kucheza na klabu hapa nyumbani. Hakuna klabu yote ambayo inaweza kufanya mazoezi hayo. Kwa hiyo tumeenda kufanya mazoezi kwa ajili ya Bidvest na timu zinazokuja, na kwa hapa nyumbani tumerudi, tumecheza mazoezi ya juu kidogo. Kwa hapa nyumbani tunaamini tutakuwa na tatizo lolote. Tunaomba washabiki wetu na wapenzi wote wa mpira waamini kwamba Azam imerudi na tumerudi kuendeleza kile ambacho tulipoachia. Hatuna wasiwasi na yanayoendelea Tanzania sasa hivi kwenye Premier League. Tunaangalia ni mchezo yetu iliyoko mbele yetu, na tuna uhakika kwamba tutafanya vizuri na tutakaa kwenye nafasi ambayo tunastahili kukaa, na kila mtu anajua nafasi hiyo ni ipi kwa Azam FC.
Maisha siku hizi ni rahisi
Na NMB Bank,
na mudu mahitaji yangu ya kifedha.
na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida bughudha hakuna.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie.
Tumatoa pesa wakati wowote, lipa bili inapobidi popote.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie, jihudumie na NMB Bank.
NMB Bank, karibu yako.
Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule, napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo.
Azam Cola. Ni tamu na ni plastic, bombastic, ikiwa baridi ni fantastic. Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule, napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo.
Azam Cola.
Twende na Azam Cola.
Azam.
Na hadi hapo ndiyo tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Ungana nasi tena juma lijalo ili upate mambo kem kem yanayoihusu timu hii bora ambayo pia ni mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Asante na kwaherini.